Na naona watu inaenda kufika kiwango uzushi unaenda kukua kutokea kwa kanisa kokote duniani. Wahuduma wajihadhari sana, kwa sababu ninaona Mungu anaenda kufanya kitu kwa kanisa dunia nzima, ambapo watu wanaenda kusimama wazi na kupinga chochote ambacho hakitoki kwa Biblia. Wachungaji wanaohubiri wanaenda kuona siku ndefu sana, siku ndefu sana. Sijui inaenda kufanyika wakati gani, lakini naona Mungu anaenda kuachilia neema fulani ndani ya watu. Kudanganywa penye watu wamedanganywa, wanaenda kufika mahali watasusia. Wachungaji wale ambao wanaongea kwa neno la Mungu kwa sababu ya kujinufaisha, waanze kujiandaa mapema. Kunaenda kukuwa na ususi wa ajabu na itaonekana dunia nzima. Waumini ndani ya kanisa wanaenda kuinuka na kuambia watumishi, hiyo nayo iko kando na maandiko. Hiyo ndio neema Mungu anaenda kuachilia. Na naona ni kitu cha maana kwa sababu wanadamu wamedanganyika mara kwa mara. Kanisa wajihadhari sana. Then naona inaenda kufika kiwango wachungaji kwa wachungaji wanaenda kuuana wenyewe kwa wenyewe na kuwatakiana waziwazi wenyewe kwa wenyewe. Kimwili wataumizana, watapangiana majambazi na hata kiuchawi watauana. Hapo ndo kanisa linaenda kufika. Kati ya wahuduma wanaenda kuwa na matawanyiko ya ajabu sana, vurugu ya ajabu sana, na kuanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mingi zitaonekana kwenye runinga, kwenye televisheni. Wakristo sijui nini.